Mama ni mlezi, na hakika mwanamke akielimika basi dunia nzima imeelimika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, siku ya mashindano ya Qur'an tukufu ya dunia kwa upande wa wasichana katika nchi hii ya Tanzania, kwa mara ya kwanza leo hii yameweza kufanyika hapa katika uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashindano haya yamekuja na surprise nyingi za zawadi, hata kwa wale ambao wamehudhuria leo hii wameweza kupata zawadi. Tunaweza tukazungumze nao tuwasikie hisia zao na wamejisikiaje baada ya kupata hizo zawadi. Utakuwa nami Ame Shamte mwanzo mpaka mwisho.
Nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Ruth Mandosi na natokea Magomeni. Kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye malengo yangu kwa mwaka huu, japo nilikuwa sijui naendaje, ila nilikuwa nimeandika kwenye malengo yangu kwamba mwaka huu inshallah kati ya mwezi wa 9 na mwezi wa 12 nitaenda Umra, na nikasema tu Mwenyezi Mungu mwenyewe atanipeleka. Vipi? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, namswalia Mtume, naweka nia zangu hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikujua, hata nikiwa nakuja kwenye haya mashindano nilikuwa sijui chochote kuhusu kama kuna zawadi, kama nimekuja tu kama kuitikia Qur'an, kuifata Qur'an na kuitikia mwito wa viongozi wetu kuna jambo hili kubwa la Qur'an, kwa sababu mimi ni mtu pia wa Qur'an, napenda Qur'an. Kwa hiyo nikaona leo kwa sababu ni mashindano ya wanawake na mimi ni mtoto wa kike na ni mashindano ya wanawake na haya ni ya kimataifa, yanafanyika katika nchi yetu. Haikunihitaji sijui kuchukua ndege sijui kwenda wapi, lakini kuja tu hapa hivi ni mara moja kutokea Magomeni kuja hapa. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kuwaunga mkono viongozi wetu, lakini kuiunga mkono Qur'an.
Pengine labda kuna watu wengi wamechaguliwa. Wewe umepata zawadi hiyo ya kwenda Umra. Kuna mwingine hapa kachaguliwa akapata zawadi ya gari, wengine wamechaguliwa wakapata zawadi ya pikipiki. Wewe kama wewe, ikitokea yule aliyopata gari anakwambia mimi nakupa gari, wewe unipe hiyo safari ya kwenda Umra, ili wewe utalipokeaje?
Hapana, mimi kwa hiyo Umra siwezi kubadilishana na chochote, kwa sababu hata wakati zinatajwa mwanzoni hizi zawadi, Umra haikuwa imetajwa mwanzoni kabisa, ilikuwa tumetajwa kuna gari, kuna bajaji, kuna simu. Kwa tukawa sisi pale tuko tu tunajadili, mimi baba bajaji, labda gari, bajaji. Huku mwishoni walivyotaja, walivyokuwa wanazitaja zote, na Umra, nikasema kati ya gari na Umra, nikasema bora Umra. Tukawa tunasema, nikasema Allah, tunajiongelesha Allahumma inni as'aluka umra, Allahumma inni as'aluka umra, na kumsalia Mtume imekuwa.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ame Shamte kutokea AKIC Online TV. Jina lako nani?
Jina langu Khairat Mbaruk Saidi.
Na Madam Khairat, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshinda gari siku hii ya leo?
Najisikia vizuri sana tu.
Una lipi la kuambia uongozi au baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao wameandaa zawadi hizi?
Nawapa shukrani zao tu.
Na hapa shukrani zao. Asante kwa time yako. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ami Shamte kutokea AKIC Online TV. Majina yako dada?
Mimi naitwa Salma Suleiman Saidi.
Naam, da Salma. Umejisikiaje kuwa miongoni mwa washindi?
Na furaha, nimefurahi kwa kweli kwa sababu sikutegemea.
Hukutegemea.
Ndio.
Ni zawadi gani ambayo umepata leo hii?
Mimi nimepata simu.
Umepata simu.
Ndio.
Una lipi la kuambia uongozi au baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao wameandaa mashindano haya ya Qur'ani kwa upande wa wasichana?
Mimi nawashauri waendelee kutoa hizi zawadi kwa sababu zitakuwa zinahamasisha, kwa sababu kuna watu wanakaa nyumbani wanashindwa kujitokeza katika sehemu kama hizi. Kwa hiyo wakiendelea na utaratibu wa kutoa zawadi, watu watahamasika, watakuwa wanakuja kwa wingi kuhudhuria katika mashindano kama haya ya Qur'ani.
Ni kwa mara ya kwanza nchi yetu imeandaa mashindano haya ya Qur'ani kwa upande wa wasichana. Wewe kwa kweli umelipokeaje?
Na mimi nimepokea kwa furaha kwa sababu na sisi wanawake sasa hivi tunajulikana, tunasoma. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tuko nyuma, sasa hivi nashukuru Mungu alhamdulillah tunajitokeza wanawake.
Kabisa. Ulifikiria labda au ulidhani huenda na wewe leo ukawa miongoni mwa watu watakaoshinda wakati unatoka nyumbani huko, labda kufikiria kuna zawadi si nitapata na mimi, ulifikiria hichi kitu au kufikiria kabisa?
Hapana. Sikufikiria kabisa.
Kwa kwako imekuwa ni surprise.
Imekuwa ni surprise.
Nashukuru sana kwa time yako dada.
Asante, nashukuru pia.
Haya.
Naam, mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia washindi ambao waliokuja kuhudhuria mashindano haya ya Qur'ani siku hii ya leo, wakitoa shukrani kwa uongozi na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Muhammad Ghabeish. Asante.